Nikitoka baada ya miezi miwili mitatu. Na nyinyi watu wa siku nataka mtengeneze historia hiyo, kwa sababu daktari amefika kwenye eneo lenu. Pigieni makofi mengi sana. La kwanza mmezungumza kuhusiana na barabara. Na mimi nimepita nimeiona. Na nimekuja makusudi ili kutafuta namna ya kushughulika na changamoto kubwa kabisa ni hii ya barabara. Na zingine zote nitazisema. Ndugu zangu wananchi, ni waahidi. Hili halina haja ya kulibeba. Hili ni katika yale niliyosema ya kuyabeba, tutayabeba sisi na viongozi tulioko hapa. Yale ambayo tunatakiwa tuwaambie yanafanyika ni pamoja na hili. Mimi ni waahidi ndugu zangu wananchi, kwa ubovu wa hii barabara nilivyoiona, na kwa tunafanya shughuli kubwa sana ya kiuchumi Busanga pale, kuna wavuvi wanavua na halmashauri, mkurugenzi amesema, sio mkuu wa idara amesema hapa, ambaye anahusika na shughuli ya uvuvi, anachukua kodi eneo lile. Hata yeye angependa barabara hii ipitike vizuri, ili anapokusanya kodi kwa wavuvi akusanye kihalali. Nimezungumza na mtu wa TARURA, niwaahidi ndani ya mwezi mmoja, siku 30, mtaona greda linachonga barabara yenu hii kwenda Busanga. Tumekubaliana mimi na yeye atafute namna anavyoweza, kwa kuwa tumeshatenga fedha zaidi ya milioni 90, hatuna sababu ya kesho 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 wakati wananchi mnateseka. Na ikichelewa mwezi mmoja ni kwa sababu ya mvua. Lakini kama mvua hii, na nyinyi muendelee kuomba, na bahati nzuri wengi wako huko ambao wakipiga magoti mvua inakata, si ndio? Mvua ikate mapema. Itakapokata hesabuni ndani ya siku 30 mtaona hii barabara inatengenezwa yote kuanzia kona ya Nyarombo mpaka kona mpaka Busanga. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Hili liko ndani ya uwezo wetu, imetengwa fedha milioni 90, na Dr. Samia aliposikia mbunge anaomba barabara za kwetu ndani ya Rorya ni pamoja na barabara hii iliyotengewa fedha. Kwa hiyo ninawahakikishia ndani ya siku 30 mtaona greda hili tunalimaliza kama halmashauri ndani ya wilaya, wala sina sababu ya kulipeleka bungeni, hili liko chini yetu na tunalikamilisha. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? La pili ambalo mmesema ni la umeme kwenye vitongoji, kwenye kitongoji chenu. Kwanza niwaambie, mliona muda fulani nikawa naongea na simu, alikuwa anaongea mheshimiwa diwani viti maalum, nikawa naongea na simu. Nisiwe mnafiki, nisiwe muongo, sikufurahia kwamba eti hichi kitongoji kilivyo kikubwa leo tunakitamani kuwa kijiji kwamba hakina umeme. Mimi mwenyewe nilishtuka kidogo. Ndio maana nikasema bahati nzuri, bahati mlionayo ni kwa sababu daktari amefika kwenye eneo lenu, si ndio? Hiyo ndio bahati nzuri mlionayo ndugu zangu wananchi. Mimi ni miongoni na naungana na nyinyi kusikitika kwamba kitongoji hiki kwa ukubwa wake ambao tunakiombea kwamba kiwe na umeme na hakina umeme. Nimelichukua na nimempigia meneja hapa, meneja wa TANESCO, kipindi naongea na simu. Ameniahidi anatuma vijana ajiridhishe ukubwa wa kitongoji hiki. Kama hana budget ya kukitengea ataniambia, mimi nitakwenda nalo bungeni kwa sababu tunaendelea na sakata, tunaendelea na kipindi cha budget. Nitawaombea kwa mheshimiwa waziri kwa ukubwa wa kitongoji ili aone namna ya kutafutia fedha katika idadi ya vitongoji vinavyotakiwa kupewa fedha vya umeme, na nyinyi siko msikose. Sasa hili si la mwezi mmoja wala miezi miwili, sitaki niwe muongo. Sawa sawa ndugu zangu wananchi. Sije nikaondoka mtu akaja akawadanganya nyuma huko. Aliwaambia mwezi mmoja umeme. Nimeahidi barabara ndani ya mwezi mmoja tutaona magreda umeme, naombeni nilichukue kwa sababu sikuwa nalifahamu kwamba ni kweli hamna umeme, na mimi nimeridhika, na nitakapoenda kulizungumza kwa mheshimiwa waziri nitalizungumza kwa uchungu, kwa sababu si sawa kitongoji hiki kwa ukuaji na idadi ya watu kwamba hakina umeme. Kwa hiyo nitalisema kwa uchungu, na naamini mheshimiwa waziri, kwa sababu mheshimiwa rais anatupenda sana, ninaamini nitakapolizungumza kwa namna nitakavyoliweka, inawezekana lolote lile linaweza likatokea. Tuendelee kuombeana ili tuende kusema. Nilipita sehemu moja inaitwa Mariwa kule juu, wao walikuwa na changamoto ya daraja. Kitongoji cha Ondoche, Mariwa, wanaita Mariwa, kwenye mto Ondoche. Wale watu wanasema toka mwaka 50 hawajawahi kumuona kiongozi yeyote ngazi ya wilaya. Wanashangaa mbunge nimefikaje? Juu kabisa Mariwa kule Goribe. Ili mtu aweze kuvuka kwenda upande wa pili, huo mto Ondoche wanavuka wakati wa kiangazi. Mvua ikinyesha kama wakati huu, mwana mama akiwa upande wa pili hawezi kurudi. Kama ameenda kliniki hawezi kurudi, ameenda kwenye zahanati arudi, watoto wakiwa wameenda shuleni hawawezi kurudi majumbani. Wananchi wa kitongoji hiki hawajawahi kumuona kiongozi. Nikaenda makusudi kabisa nikauona ule mto. Natoa mfano ili muelewe kwamba Dr. Samia anasikiliza sana wabunge wake. Nilipofika pale nikachukua changamoto hii, nikawaahidi wale wananchi ndani ya siku 90 tunajenga kivuko hapa. Wakati naahidi sikujua napata wapi fedha, lakini niliahidi nikijua mama kama ananisikia na ananiona na anawaona hao wananchi wanyonge wanapoteseka. Wanazungumza taka kutoka mwaka 50 hawajawahi kuona kiongozi. Wanatengwa wakati wa mvua, hawana namna ya kuonana na wenzao, ni kama wapo kisiwani. Nikaahidi ndani ya siku 90, nikaenda nikalikalia Njuga, nikapita ofisi ninazozijua mimi, nikamwona waziri wa TAMISEMI, Hata siku 90 hazikuisha. Ni ndani ya siku 30 wakapewa fedha, na leo unavyozungumza na nyinyi daraja linajengwa. Mfano huo naotoa kwenu nyinyi kwenye umeme. Sawa sawa ndugu zangu, kwamba nipeni hiyo nafasi niende nikalisemee hili swala la umeme, ili na nyinyi, kwa sababu na nyinyi mna shida inayofanana na wengine ambao nimetoka, niachieni. Tapambana ili angalau ikiwezekana kabla Mungu anapotusaidia, kabla tujafika 25, ili na hapa na penyewe umeme uwepo na wananchi waweze kutazama. Sawa sawa ndugu zangu wananchi. Kwa hili nalibeba kwa ajili ya kwenda nalo. La tatu ambalo mmezungumza ni kijiji cha Siko. Miongoni mwa vijiji tulivyopeleka mapendekezo, Mheshimiwa diwani amesema vizuri sana hapa. Na mimi kabla sijasema niwaambie mna diwani jembe sana. Mpigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais ametuma watu wake. La kwanza ilikuwa ni tulikuwa tunasubiri sensa ifanyike ili kutambua ukubwa wa maeneo, jiografia ya maeneo ilivyokaa, lakini na idadi ya watu kwenye maeneo husika wanayoomba upanuzi wa mamlaka. Sensa imekwisha fanyika. Hatua ya pili inayokwenda kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, wanaanza sasa kupambanua maeneo yanayotakiwa kupanuliwa kupewa mamlaka ambayo ni pamoja na vijiji. Kwamba unakuta vitongoji ni vikubwa vipewe kijiji kamili. Unakuta kata ni kubwa zigawanywe zipatikane kata mbili. Tunaelewana vizuri? Unakuta pa maeneo mengine majimbo ni makubwa yagawanywe yapatikane majimbo mawili. Hivyo hivyo kwenye wilaya na watakwenda kwenye mkoa. Kazi hiyo ndiyo kazi inayoendelea. Nchi nzima hakuna mahali ambapo mpaka sasa wamepewa upanuzi wa mamlaka. Kwa maana wamepewa kijiji, mpaka sasa hakuna maeneo yamefanyika nchi nzima. Hakuna sehemu wamepewa wilaya. Ni kwa nini? Ni kwa sababu serikali inataka ijiridhishe kwanza kwamba tutakapoanzisha vijiji hivi wawe na uwezo wa kutoa fedha kuvihudumia vijiji vyenyewe. Kwa mimi niwaombe watu wa Siko, sio nyinyi peke yake mliosalia. Kwa kuwa tumekwisha peleka mapendekezo ikiwemo na nyinyi watu wa Siko kupewa kijiji kamili na maeneo mengine ndani ya wilaya ya Rorya. Nakumbuka nimepeleka maeneo karibu 16 yenye mapendekezo mbalimbali ya kugawanya mamlaka. Na kwa kuwa hatujapata jibu kutoka TAMISEMI na serikali inalifanyia kazi, niwaombe tu wavumilivu, kwa sababu hili sasa limeshatoka mikononi mwangu, limekwisha toka mikononi mwa diwani na limeshatoka mikononi mwa halmashauri. Kwamba sisi tumelichukua kama ngazi ya halmashauri, tumelipeleka TAMISEMI, TAMISEMI walimfikisha kwa Mheshimiwa Rais, wanalipambanua. Niwahakikishie yatakapotoka maelekezo ya kugawanya mamlaka kwenye wilaya ya Rorya, Siko hamtakosa kwenye kugawanyiwa na kupewa kijiji chenu. Kwa hiyo tuendelee kuvuta subira, Rais anaendelea kupambanua. Atakapokuwa wamekubaliana kwamba wapewe vijiji wilaya ya Rorya vijiji kadhaa, ninawaambia hata kama ni vijiji viwili kwenye wilaya ya Rorya, watu wa Siko hamtakosa. Kwa hiyo tuendelee kuvumilia, limeshafika mikononi mwa Mheshimiwa Rais, wanaendelea kulifanyia kazi. Ni kweli watu wa RUWASA walikuwa wanafanya kazi, lakini hawakuwa na fedha ya upanuzi wa mradi huu. Na lenyewe hili nawaombeni Siko wewe, kama nilivyoahidi kwenye barabara, kwa sababu niliahidi na Mheshimiwa Waziri pale. Na bahati nzuri wiki ijayo nakwenda kuchangia kwenye wizara yake. Yaani nitachangia. Siku mkisikia kuna bajeti ya wizara ya maji, nakwenda kuchangia. Na katika kuchangia kwangu nitawasemea. Nitataka nijue ni wapi na ni kwa nini wamekwama kuwaletea maji kitongoji hiki, na tuliahidi mimi na Mheshimiwa Waziri. Tunaelewana vizuri? Na mimi nitamwambia kama haiwezekani mheshimiwa, nishike shilingi yako ili watu wa Siko wapate maji. Lakini kabla sijafika huko kwenye kuchangia, Mheshimiwa Waziri Aweso ni msikivu sana. Nitakapotoka hapa nitampigia ili nimwambie kama shida ni RUWASA hawana fedha, basi anisaidie kuleta fedha ili maji yafike hapa, kwa sababu tuliahidi mimi na yeye. Mimi nilimuomba, yeye akatoa maelekezo kwamba maji yatoke Nyarombo yafike Siko. Kwa hiyo mpaka leo hayajafika. Kwa maana nikasema na sisi nafikiri kuna muda tulikosea kidogo kutokufika. Leo daktari nimefika, niwaombe. Nitampigia Mheshimiwa Waziri Aweso kabla sijafika kwenye bajeti. Na kwenye bajeti penyewe nitalisemea, lakini yawezekana kabla sijafika nitakuwa tayari nimempa majibu Mheshimiwa diwani na atawaletea kwamba nini na utaratibu na lini maji yanafika kwenye eneo lenu. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani, kuanzia Jumatatu, Jumanne nikumbushe, nitampata Mheshimiwa Waziri Aweso ili atoe maelekezo namna maji kufika, kwa sababu ile ni ahadi yake baada ya mimi mbunge kumuomba. Naelewana vizuri? Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe na yenyewe hili yawezekana ndani ya miezi 2 kama ambavyo tumeahidi kwenye barabara. Hili liko ndani ya uwezo wetu. Hili sio swala la umeme. Hili ni ahadi ya Mheshimiwa Waziri na naamini fedha itatoka muda sio mrefu, tutalaza bomba kwa ajili ya watu wa Siko kupata maji. Hili halihitaji kwenda mwaka unaokuja. Ndani ya miezi 2 ninaamini ndugu zangu wananchi, maji yatakuwa yamefika eneo hili, kwa sababu hili liko sawa sawa na wala halihitaji fedha nyingi.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia. Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.